Asante sana.
Tumeona imehusisha karibia 80% ni Kiingereza kasoro chorus.
Eh,
Labda unajua sisi tunaweza tukaona labda tunaona wasanii wanawaza labda muziki kusikiliza sana nje, kwa ukawa na maana yako.
mm,
Point ilikuwa ni nini? Tumeona labda wimbo ni wa Kiingereza sana ila chorus kwa Kiswahili.
mm.
Labda uliona nini kwa mashabiki? Wanataka hizi nyimbo ni chorus ambayo inahitajika au ni nini uliwaza wenyewe?
Ni kweli mashabiki huwa wanatudai, wanatamani kuona sisi tunafika level za wasanii wa Afrika ambao wamefikia zile level kubwa zaidi. Na alafu nadhani karibia kila msanii ambaye anafanya sasa hivi mziki anawaza hivyo pia, kwa sababu tayari ameshaona kama kuna wasanii wanatokea Afrika na wameshafika hata kwenye tuzo za Grammy wamepata, na kuna wasanii wa kule ambao pia wanaangalia Afrika. Kwa hiyo maanake soko la Afrika limefunguliwa. So kwa mimi nimeona ni jaribu kufanya, kwa sababu hata mimi pia ndoto zangu ni kufika huko, na this time around ni kwa sababu naweza kufanya na nilikuwa ndo mziki wangu kuanzia nilivyoanza, nikaona okay, let me just go with it, and I'm so happy na namna ambavyo watu wameupokea. Na ni kweli kwamba wasanii tunadaiwa kwamba tunatakiwa tufanye mabadiliko kidogo kwenye uimbaji. Yes.
Mapokezi yakoje? Umeona pia Nandy ameimba nyimbo eh?
Yeah, nimeona amesupport. I'm very happy. Nimefurahi sana.
Mapokezi yakoje actually kwenye hii ngoma ambayo labda ambao umefanya umebadilisha baadhi ya vitu ambavyo umefanya kwa muda. Kwa Kiingereza namaanisha
Yeah, watu wanashangaa kwa sababu, yaani sio kwamba wanashangaa wanadhani sijui, ila wanashangaa kwa sababu hawapati hivi vitu. So yani ni kitu ambacho kilikuwa kinafanywa zamani kidogo, labda kipindi hicho ni mimi na Vanessa tulikuwa tunafanya, lakini sasa hivi watu wanafanya, lakini wengi wameconcentrate kwenye maokoto. Kila mtu anawaza kupata nyimbo, apate kazi, iende mbele. So this time nikaona ngoja tu nijaribu kufanya nyimbo ambayo itawakumbusha watu namna ambavyo vitu vinatakiwa kufanya.
unajaribu au ndio umechange umerudi tena kama Ah, okay, sawa.
Nimefanya. Yeah.
Kingine pia nilikutana na baadhi ya watu ambao kwa sababu ni mashabiki, wakajaribu kuuliza umestruggle sana baada ya ngoma ya Nionyeshe na Alikiba.
Yeah.
Nionyeshe, nionyeshe, nionyeshe.
Nionyeshe. Yes.
Nionyeshe na Alikiba, I think one ni mwaka umepita. Tujaona labda wimbo ambao angalau pia umekuja kurudisha ile ambao kwa hits ile. Sasa hapo watu wanaamini umestruggle sana mpaka kuja kwenye zamani. Unaamini kweli kuna kipindi kilitokea kigumu kufunika Nionyeshe au ilikuwa ni plan yako?
Of course kuna nyimbo nyingine zimefanya vizuri, lakini kama kuna nyimbo Zai, it was very good.
Lakini design ya kitabu before Nionyeshe, right?
I don't recall, sijapata connections.
Baada.
Yes, ni baada.
Ah, okay.
Yes. And kwa sababu Nionyeshe iliwahi kutoka yenyewe way way back, and then tukafanya remix na Alikiba. Kwa hiyo ni wimbo ambao ulitoka kidogo kitambo. Lakini at the same time tukapata Zai. Pamoja na hapo muziki umekuwa changamoto kidogo. And especially nilikuwa sijui namna ambavyo mashabiki wanahitaji. Ni kujitafuta tafuta sasa hapo ndo nikaja na Zamani. And I really appreciate the fact that wameupokea kweli Zamani, and ndo kweli imenionyesha kwamba walikuwa wananisubiri for a long, long time.
Okay.
Yeah.
Labda
Kuna video ilitembea kipindi fulani ikionyesha wasanii wa kike wengi mko pamoja studio Nandy, Zuchu, nani.
Yeah.
Ni nini kinakuja? Tutarajie nini?
Nadhani siko kwenye position ya kuzungumza
Unaweza ukatuambia kidogo sababu sio mara nyingi tunaona.
kwa sababu sijaona mtu yote amezungumza, so I can't be the one to bring it out. Nadhani tungesubiri.
Maua, tuliona tumalizia kidogo msimu.
Yeah.
Tuliona Twitter sasa ndo ambao waga unaonyesha upande wako wa pili. Ndio, uko open sana Twitter.
Okay. Okay.
Tuliona baadhi ya posti zako ukiwa umechange, una change profile yako unaweka picha ya Alikiba. Sio mara moja mpaka kubadilisha new profile nini nini. What's wrong wewe na Alikiba? Ni nini ambacho kipo kati yako na Alikiba mpaka kuweka profile yake na nini?
I love him.
Tosha. Shapata jibu tayari.
Yaani
I love him. He's good. I love him. Yaani nampenda.
Yes.
Nampenda sana.
okay.
Yeah.
Impact inakuwaje unapokuwa unaweka labda watu wanaweza kuuliza maybe nini kinaendelea?
Na wewe mahusiano yako.
Hakuna kinachoendelea, hakuna kinachoendelea, ila nampenda. So ukimuona mwambie.
Sawa, mimi na swali moja. Kipindi AFCON inaendelea ulikuwa una tweet kuonyesha kama una beti na nini. Ni pesa gani kubwa uliwahi kula tangia umeanza kubeti?
Nimeliwa pesa zote nilizobeti.
Na umebeti AFCON hii tu au?
Nimebet kwa ndio nilivyoanza kubet, afu nadhani tu washauri hawakuwa wazuri.
Unataka kubeti?
Yaani washauri hawakunishauri kitu cha kueleweka. And
Mshauri wako mkuu ni nani?
yani washauri ni wengi.
Manager.
Hata yeye pia sio mshauri mzuri. Yaani kwa kweli wamenishauri, nikaliwa hela zote. And lakini pia Taifa Stars waliniangusha. But tuwape nafasi, maybe next time nitashinda. Yeah.
Sawa, mimi na swali moja kwako Msigwa.
Shilingi ngapi umelewa? Shilingi ngapi umelewa?
Tusubiri tuwape.
Niliuliza ni shilingi ngapi kubwa ambayo umebeti wewe ambao uliliwa kubwa, au ni jumla ya shilingi ngapi ambayo unaizungumzia?
Jumla yeye lakini nilibeti kama milioni 5 na 300,000.
Milioni 5. Pole sana.
Mbona umesikitika?
ST.
IST second hand.
Kwa fundi.
Kwa fundi.
Nilikuwa na swali kwako. Hii concert mara nyingi tumekuwa tukiona inafanya charity hasa kwa wasiojiweza ndani ya nchi. This time around tunaona main host anatoka 254, sio? Na umesema tutarajie wasanii kutoka Kenya. Ni tutarajie pia kwamba hii event itaanza kupelekwa East Africa au Afrika kwa ujumla, kwa sababu haiwezekani wao wanatoka kwao wanakuja huku kwa ajili ya kuchangia watu wa huku kwao vipi?
Swali zuri, lakini naomba nijibu kwamba malengo ya Orange Concert ni kuwa one among of the biggest au international charity concert, lakini lengo letu ni kuwagusa wasichana sio tu Tanzania, all over Africa if possible. Kwa hiyo naweza kusema ni moja ya ndoto zetu kama waandaji wa tamasha, na huu ni mwanzo. Kama ninavyosema, tunaanza ku engage wadau mbalimbali kutoka nje ya mipaka. Kama unavyojua, kuandaa tamasha au kuandaa program kama hizi za kusaidia jamii pia na zenyewe zina changamoto zake. Kwa hiyo ni sehemu moja hapo pia ya malengo ya hii Orange Concert ni empowerment ya wasichana ambao wana talent. Kwa hiyo hata wao participation yao kuleta wasichana nje ya nchi ni moja ya malengo au tunatimiza malengo ya kufanya empowerment, kwa sababu tunajua kwenye nchi za jirani pia na wenyewe ni the same industry tu, labda ni nchi ndio zinatofautiana, lakini utamaduni na aina ya biashara ambayo tunaifanya na changamoto wanazopitia kama wasichana the same. Kwa hiyo ni mwanzo wa kuintroduce malengo makubwa ya Orange Concert.
Yes, I think we're good, right?
Yeah.
Elmando, una swali moja la mwisho?
Ali.
Ali.
Almando anatamani kama amweke chemba hivi.
Una swali?
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.